Zenj TV, tujivunie nyumbani.
ASAS ni maziwa safi na salama, na hili ni jambo muhimu sana. Sio maziwa tunavamia wewe, tafuta maziwa yaliyo safi na salama. Maradhi baina ya wanyama na binadamu tunaambukizana, ndio maana tunapochinja ng'ombe tuna test nyama hii kweli haina madhara kwa binadamu, kwa sababu rahisi kuambukizana baina ya nyama na binadamu. Kwa hivyo maziwa safi na salama ndio kitu muhimu. Sio kila maziwa yako salama, hapana. Lazima hakikisha maziwa yetu yako safi na salama. Kuna watu wengine katika grupu zangu zile nilizo katika WhatsApp nasema, lakini haya maziwa haya si maziwa ya unga haya, wanakoroga na maji hawa. Hapana, maziwa yao ni maziwa fresh. Maziwa yananunua kutoka kwa wakulima. Baada ya kutoka kwa wakulima wanayachuja kuona kwamba hayana vimelea vyote vile vinatolewa. Baada ya kuisha maziwa ni salama safi, ndio anakwenda kuuza katika masoko. Ukiangalia hapo kuna TBS. TBS ni shirika moja la viwango Tanzania ambao linaangalia viwango vya vifaa vyote vinatolewa katika viwanda vyote. Na Zanzibar tuna ZBS. Na Zanzibar tuna ZBS na ZFDA. Wote hawa wamejiridhisha kwa maziwa ASAS yako safi na salama kwa matumizi ya binadamu, tena na faida kubwa sana.
Nimefarajika sana Mheshimiwa kwamba ndugu zetu hawa wa ASAS wameanza kufungua branch yao hapa vizuri, na bahati nzuri wakati tunajenga maduka yale ni watu wa mwanzo kabisa kututilia baraka pale Darajani Suki. Sasa nikawa nasema, nilikuwa nanong'ona nao, naambia sasa mnatuhamasisha maziwa haya ambayo yanaonekana yako unique, pure, unaweza kuweka kwenye chai tukanywa au kanywa hivi hivi. Lakini nawaomba sana Mheshimiwa, nikuombe wewe, kwa sababu wewe sasa ndo mdomo wetu, vijana wetu hawa wasiishie kutuhamasisha, maana tutakuwa na hamu zaidi, na hamu ikizidi hapawezi kukalika. Najua anaweza kuwa yasiadimike, lakini vizuri wakatutengenezea chain, Mheshimiwa Waziri, sasa kwamba fursa ya kuwepo kwao hapa Zanzibar ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi iwe fursa ya wafugaji wengine pia kupata linki ya wao kutengeneza hii product, ili badala ya kuwa lazima twende huko na hapa kuwe japo na kisabu kiwanda ambacho haya maziwa tunaweza Mheshimiwa tukayapata. Hili ombi nilete wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa, wamenituma angalau nikupenyezee hili.
Maziwa haya tunayasource, tunayakusanya kutoka kwa wafugaji wadogo na kutoka kwenye mashamba yetu. Hivyo ni maziwa halisi ya ng'ombe, hayana shaka yoyote. Na ukisoma kwenye paketi yako hapo utaona kuna mahala tumeandika, na ndiyo maana inaweza kukaa nje ya friji kwa muda wa miezi 6 mpaka mwaka bila kuharibika. Kwa hiyo maziwa haya ukishayafungua ni sharti uyaweke kwenye friji.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.